Wa afdalu salati ba'da alfaridati salatu llail. Akamaliza katika hadithi yake sema, na katika sala bora baada ya sala ya faradhi ni sala ya usiku, ni sala za usiku. Ndugu zangu, swala ya usiku inaitwa qiyamul layl, lakini pia kuna sala inaitwa tahajjud. Mal farqu bainahuma? Kwa wepesi sana watu wengi wanachanganya tahajjud ni ipi na qiyamul layl ni ipi. Kwa ufupi, kila sala utakaosali baada ya isha inaitwa qiyamul layl, na ukilala ukiamka ukisali ile sala inaitwa tahajjud. Chukua hiyo, usianze falsafa nyingi hapo, utafahamu walfarqu baina qiyamil layl wa tahajjud. Kwa hiyo kwa maana nyingine, kila tahajjud ni qiyamul layl, lakini sio kila qiyamul layl ni tahajjud. Naona umechanganyika kidogo. Ukisali baada salati al-isha, sala yoyote inaitwa qiyamul layl, ni kisimamo kile. Ndio maana hata sala ya tarawih inaitwa qiyam. Sala ya tarawih kwa sababu inakuwa baada ya isha inaitwa qiyam, salatul qiyam. Man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Na hii hadithi inalenga hasa salatu tarawih. Kwa hiyo ukiswali usiku wote baada ya salatu isha itakuwa qiyamul layl, lakini haiwezi ikaitwa tahajjud. Ili ipate kuitwa tahajjud, ulale upate utamu wa usingizi, alafu uamshwe uende ukatawadhe au ukakoge huku unakuwa kama mlevi kwa usingizi, alafu usimame uswali, ili itakuwa tahajjud. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alihimizwa sana na Mwenyezi Mungu katika Suratul Muzammil au Suratul Muzammil, akaambiwa ya ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalilan aw zid alayhi warattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila inna laka fi an-nahari sabhan tawila fadhkur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtila. Anamwambia ewe mwenye kujifunika. Mwenye kujifunika hapa ni mtume wetu Muhammad. Baada ya kutoka katika Jabal Hira, umemwona Jibril katika umbile lake. Mtume saa sallam kapata baridi, katetemeka mwili mzima, kiumbe ndo mara ya kwanza kumwona. Zammiluni, zammiluni. Na wahyi ulivyoshuka, na wahyi ni mzito. Sanulqi alaika qawlan thaqila. Sayyiduna Zaid ibn Thabit, mwandishi wa wahyi, anasema kuna wakati mtume yuko karibu na mimi, wahyi unamshukia, basi ameniegemea, naona paja langu, mguu wangu unataka kuvunjika kwa uzito wa yale maneno anayoyapokea kutoka kwa Allah, wahyi. Bali anasema Bibi Aisha, kuna wakati usiku wa baridi, na baridi ya Madina mnaijua, unatetemeka mpaka matumbo. Anasema wakati huo wa baridi, ukiona Mtume swalla sallam wakati anapopewa wahi na teremshiwa wahi wakati huo wa usiku na baridi kali, basi jabinuhu yatasababu araqa, anatokwa na majasho bwana Mtume kwa uzito wa wahi anaoteremshiwa. Mara nyingine yuko juu ya kipando, ngamia unamwona miguu haiwezi tena, anaanguka chini kwa uzito wa wahi. Sio kitu kidogo. Mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika hali ambayo sio ya kawaida wakati neno zito linapomshukia. Wata ya ayyuhal muzammilu, kwa maneno haya na uzito wa maneno haya wahi na kumuona malaika Jibril, amekimbilia nyumbani kwake, anamwambia mkewe, nifunike, nifunike. Bibi Khadija akamfunika. Mwenyezi Mungu akamtuma tena Jibril, anamwambia ya ayyuhal muzammil, ewe mwenye kujifunika, qumil laila illa qalila, simama kisimamo cha usiku, usiku kucha, illa qalila, punguza kidogo tu upumzike au ulale. La illa qalila nisfahu, basi nusu ya usiku, au punguza kidogo hiyo nusu ya usiku, nisfahu au inqus minhu Qalilan au zid alayhi, au zidisha nusu, zidisha kidogo. Warattilil qur'ana tartilan, na isome Qur'ani kwa ahkam, isome vilivyo inavyotakiwa. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila, hakika sisi tutakuteremshia au tutakupa neno zito. Sasa uweze kubeba neno zito kama hilo, na abau dunia, na matatizo ya dunia, na munkarati ambazo zinapita ili usiweze kuzitizama, na watu waliokuwa wabaya na waovu, na shida zilizoshinda watu, yote haya yatakuwa mepesi. Qumil lail, simama usiku, swali.